Na mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo imetufikia muda huu tunaambiwa kwamba uchunguzi bado unaendelea wa uchunguzi wa jaribio la mauaji ya Donald Trump. Wachunguzi wa Marekani wamepekua akaunti za mitandao ya kijamii pamoja na matangazo mengine ya mshukiwa wa jaribio la Jumapili la mauaji ya rais wa zamani Donald Trump, wakijaribu kubaini, anasema, nia na iwapo kuna mtu mwingine ambaye yeyote anaweza kuwa amehusika. Polisi wa Florida walimkamata Ranz mwenye umri wa miaka 58 baada ya kumsimamisha barabarani siku Jumapili takriban saa moja au zaidi baada ya kutoroka katika klabu ya golf ya rais wa zamani Donald Trump katika mji wa West Palm Beach mjini Florida. Maafisa wanasema kwamba taarifa ambazo zimekusanywa kwenye simu ya Routh zimeonyesha alikaa na kusubiri kwa saa 12 akijificha kwenye vichaka kando ya uzio. Routh ameshtakiwa na serikali kuu kwa kukutwa na bunduki ikiwa na ni mhalifu na kumiliki bunduki yenye nambari maalum ambayo ilifutwa. Kule Korea Kaskazini pia tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema kwamba inaendelea na juhudi zake za kuimarisha silaha. Huku uchaguzi wa urais wa Marekani ukikaribia, Korea Kaskazini huenda ikazidisha mvutano katika peninsula ya Korea katika hatua za kujaribu kutazamwa na kuongezeka kwa hali ya kusikilizwa katika mazungumzo yajayo pamoja na Marekani, wachambuzi wamesema. Siku ya Ijumaa, shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini pamoja na gazeti la nchi hiyo lilitoa picha kadhaa zikimwonyesha kiongozi Kim Jong Un akitembelea kile ambacho vyombo vya habari vya Kaskazini vimesema kwamba ni kituo cha kurushia uranium. Alikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa nchi hiyo ya Korea Kaskazini kufichua kituo hicho cha kurutubisha uranium hadharani. Katika hotuba ya hivi majuzi ya kudhihirisha miaka au kuadhimisha miaka 76 toka kuanzishwa kwa serikali yake, Kim alisema Korea Kaskazini itaongeza maradufu kabisa juhudi zake ili kufanya vikosi vyote vya kijeshi pamoja na vya serikali pamoja na jeshi la nyuklia kuwa ni tayari kikamilifu kabisa katika mapigano. Wakati huo huo, Korea Kaskazini imerusha makombora mengi ya masafa mafupi siku ya Jumatano ambayo yalitua baharini katika pwani yake ya mashariki, Korea Kusini pamoja na Japani. Wanasema pia makombora hayo yamerushwa kutoka Hekran kaskazini katika mji mkuu wa nchi hiyo majira ya saa 12:50 asubuhi kwa saa za huko na kuruka kuelekea kaskazini mashariki. Mnadhimu wa jeshi la Korea Kaskazini amesema bila kutaja idadi ya makombora ambayo yalifyatuliwa. Amesema jeshi letu linaendelea kuwa tayari huku likiimarisha ufuatiliaji na umakini kwa majaribio hayo, huku anasema tukisambaza habari kwa haraka kwa Marekani pamoja na Japani, alisema katika taarifa hiyo. Takribani dakika 30 baada ya taarifa ya kwanza ya kombora, idara ya ulinzi ya pwani ya Japani ilisema Korea Kaskazini ilirusha makombora mengine na kuanguka. Komandi ya Indo-Pacific ya Marekani imesema kupitia mtandao wake wa X kwamba inafahamu majaribio hayo na imeshauriana na nchi ya Korea Kusini pamoja na Tokyo. Mpenzi mtazamaji, tunaambia kundi lenye uhusiano na Al-Qaeda limeshambulia uwanja wa ndege wa Bamako na kuua wanajeshi kadhaa. Kundi la wanajihadi lenye mahusiano na Al-Qaeda siku ya Jumanne limedai kuhusika na shambulizi baya katika mji mkuu wa Mali, Bamako, ambapo wapiganaji wa kundi hilo walidhibiti kwa muda sehemu ya uwanja wa ndege wa kimataifa. Picha ambazo zimesambazwa katika mitandao ya kijamii pamoja na mawasiliano ya kundi hilo wanasema au zimeonyesha wapiganaji wakizunguka na kuzunguka na kufyatua risasi hovyo katika madirisha ya jumba ambapo wanakuambia wanakopita marais katika uwanja huo. Ofisi ya mkuu wa jeshi wa Mali baadaye imesema kwamba shambulizi hilo liliua wanajeshi kadhaa, lakini haikutoa maelezo zaidi kuhusu idadi ya waliokufa. Imethibitisha kwamba kituo cha mafunzo cha askari polisi wa uwanja wa ndege wa mji mkuu vililengwa. Jumba hilo ambalo limeshambuliwa kawaida linapokea wageni rasmi na rais wa mataifa hayo na Afrika Magharibi ambao ndio ni nchi ya utawala wa kijeshi tangu Mapinduzi yake ya mwaka wa 2020 na 2021. Video moja imeonyesha mpiganaji akifyatua risasi bila wasiwasi katika injini ya ndege, huku katika video nyingine moshi mwingi ukionekana kutoka katika uwanja wa ndege na kwenye jumba ambalo kuna kutua ndege ya rais. Wanasema shambulizi hilo la kikatili na la kiuhaini lilisababisha vifo katika upande wa wanajeshi wetu, wakiwemo baadhi ya askari polisi ambao walikuwa katika mafunzo. Ofisi ya mkuu wa jeshi ilisema katika taarifa ambayo ilisomwa kwenye televisheni ya taifa na kuongeza kuwa shambulio hilo lilizimwa. Taarifa hiyo imesema kwamba hali ilidhibitiwa kwa haraka. JNIM imesema kwenye mtandao wake wa mawasiliano kwamba operesheni maalum ililenga uwanja wa ndege wa kijeshi pamoja na kituo cha mafunzo kwa askari polisi katika mji mkuu wa Mali nyakati za alfajiri. Nchini Urusi kule tunaambiwa kwamba nchi hiyo imekubaliana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu ujenzi wa bomba la mafuta. Wanasema Moscow imesema kuwa mradi wa pamoja wa ujenzi wa bomba hilo utafanya Russia kudhibiti asilimia 90 ya taasisi hiyo. Russia imekubaliana kufanya ujenzi wa bomba la mafuta huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mujibu wa amri ya serikali ambayo imechapishwa siku ya Jumatatu jioni. Bomba hilo litaunganisha bandari ya Magharibi Pointe-Noire pamoja na mji mkuu wa Kongo Brazzaville. Moscow imesema kuwa mradi wa pamoja wa ujenzi wa bomba hilo utaifanya Russia kudhibiti asilimia 90 ya taasisi hiyo. Masuala ya kiufundi pamoja na kiuchumi yataelezwa katika mkataba wa makubaliano. Russia iliahidi kutoa fedha, vifaa pamoja na wafanyakazi kwa ajili ya ujenzi wa bomba pamoja na kujaza mafuta bomba hilo wakati itapokuwa muhimu. Jamhuri ya Kongo inatarajiwa kukubaliana na kanuni mbalimbali za afueni ya kodi. Na tukiwa hapo hapo katika taarifa ya Urusi, tunasema nchi hiyo katika upande mwingine imeamuru watu kuhamishwa baada ya shambulio la Ukraini la ndege zisizo na rubani. Wakazi katika baadhi ya sehemu za eneo la Tver nchini Urusi wameamriwa kuhama baada ya shambulio kubwa la Ukraini pamoja na ndege zisizo na rubani kuzua moto. Gavana katika eneo hilo amesema. Ilog Abalts amesema kwamba wafanyakazi wa huduma za dharura katika mji wa Topaz wamekuwa wakijaribu kuzima moto ambao umesababishwa na kuanguka kwa mabaki ya ndege zisizo na rubani. Hakusema iwapo kuna majeruhi. Wakati huo huo, picha ambazo hazijathibitishwa zimeibuka zikionyesha mlipuko mkubwa katika mji huo. Kanda za video ambazo zimesambazwa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha mlipuko wa moshi mkubwa ukitanda angani. Mshirika au mashirika ya habari AFP pamoja na Reuters yamenukuu vyanzo vya Ukraini vikisema ghala la risasi lilishambuliwa. Mkuu katika kituo cha Ukraini na kukabiliana na taarifa za Zaporozhye and Kabos amesema kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba pamoja na silaha zake kama vile rocket pamoja na grandi na makombora mbalimbali ya Urusi, pia imeanza kuhifadhi makombora ya Korea Kaskazini katika eneo la Topaz. VOA haijathibitisha madai yoyote ambayo yalitolewa. Topaz iko karibu kilomita 380 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Urusi Moscow, na kilomita 470 kaskazini mwa mpaka wa Ukraini.